Saa 1 naenda, narudi saa 6. Hata sasa hivi hajaacha hiyo. Kawaida ni kero yangu inayonisumbua tena na karibu nijiue. Mimi ni kipofu, alinipenda nikampenda, lakini mwanamke wangu ni mzuri. Akitoka kuwa ameshachoka, unamwambia hataki. Sasa utafanyaje? Ingelikuwa mashini yangu haiwaki, nisingelitafuta mwanamke. Sasa mwanamke ningekuwa natafuta wa nini? Na yenyewe nataka chakula. Sauti yake inazengua kabisa, ninampenda kwa roho yangu. Ninapomsikia hivi hivi anasema, hata na roho yangu inadunda dunda, ninampenda lakini sina la kufanya, nitafanyaje?
Ni mzee Atanaeli Christian, mkazi wa kata ya Burungura, ambapo ni zaidi ya kilomita 40 kutoka yalipo makao makuu ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera, ambaye kupitia hapa Ayo TV anaeleza changamoto kubwa anayokumbana nayo ambayo imepelekea mpaka akataka kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Naitwa Atanaeli Christian, mimi mwenyeji wa Burungura, wa kata Burungura. Na miaka 65. Mimi na familia ya mke mmoja, watoto watano.
Ndio. Na watoto wako, labda mtoto wa mwisho ana miaka kama mingapi sasa hivi?
Mtoto wa mwisho ni huyo huyo ambao umemuona ana miaka 25.
Ndio. Na kwa umri wako ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Mimi umri wangu wa miaka 65 hiyo nilioa mwanamke wangu. Mimi mwenyewe akanipenda kawaida, nami tukapendana. Lakini baada ya kumuoa, ya kuzaa wale watoto, nilikuwa hajakumbana na hayo. Haya amekumbana na mwaka huu ambao tumo hivi. Kuna wanaume wanasema huyu ni kipofu, nafikira na kuona. Wanaenda, ikifika jioni wenyewe walikuja wakapanga huko wenyewe huko huko. Naona mwenyewe zikifika saa 1 anaenda kunywa pombe huko kwenye vilabu, anakunywa pombe. Baada ya hapo anarudi muda wa saa 6. Mimi anapiga, anapofika kwenye mlango po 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 po, mimi naamka kipofu mwenyewe nafungua mlango, anaingia ndani ya nyumba. La kusema namwambia mke wangu, umeshinda wapi? Ah, usiniambie mambo hayo, mimi siyataki unayoyasema. Hapo tukarara. Kila siku kula kukicha, kukiwa kukichwa, kukicha. Mchana anashinda hapo hapo. Lakini baada ya jioni ni saa 1 anaenda. Anarudi saa 6. Saa 1 anaenda, anarudi saa 6. Hata sasa hivi hajaacha hiyo. Kawaida ni kero yangu inayonisumbua tena na karibu nijiue.
Pole sana mzee wangu.
Tena mimi nimeshanunua nani kamba ya kujifanya hivi. Niko kwenye masikitiko makubwa.
Ndugu zake ushajaribu kuwashirikisha hili swala?
Ndugu zake nimeshawashirikisha, lakini wengine wameshakufa wote. Hakuna ndugu nyingine wa mwanamume.
Na hiyo ukijaribu kumrekebisha na kuambia nini?
Mwenyewe ni matusi makali. Hata na wengine wa kijijini wanamfahamu. Unafikiri anasema pole pole. Anatoka nje anasema we mpumbavu. Maneno mengi sana tena makali. Basi anaposema hivyo nina nyamaza. Sasa nifanyeje? Mimi ni kipofu, sina la kufanya. Watoto wangu wengine wako shuleni. Wako shuleni. Mwingine anataka kumaliza darasa la 7 sasa hivi.
Na uongozi wa kijiji au kata ushaongea nao wakusaidie juu ya hili ili usije ukajizuru?
Wenyewe nimeshaongea na wenyewe wanamuogopa. Sijui wanamuogopa. Nimeshafika na kwa hakimu Mbunda, kwa nani, kwa ofisi, kwa hakimu. Walinipa na barua tena ninayotaka. Pombe angekuwa nakunywa, lakini wakati wa saa wa kurudi saa 6 hiyo kawaida sitaki kabisa. Na wewe unapofikiria angekuwa mke wako kaondoka muda wa saa 1 akaenda akarudi saa 6 ukafungua, kesho ndio hiyo, kesho kutwa ndio hiyo, kesho kutwa ndio hiyo. Wewe unaweza kukubali na wewe. Lakini ni mwanamke kawaida, lakini ni mzuri, si nani. Nafikiri ni kinani kikeile. Ni mwanamke, ni kijana. Hata na kuzaa alifunga. Mimi ni kipofu, alinipenda nikampenda, lakini mwanamke wangu ni mzuri. Ni mzuri, si mbaya, si nani Mke ile hakuna, ni mwanamke mzuri, angekuwa mweri wengine wangekuwa wanampenda. Wanampenda wa vijana.
Na chakula na kupikia labda.
Anapika. Anapokuja saa 1 anaweka nani chungu motoni, anakoka moto, akimaliza koka moto huyo inaanza kunani, akisika moto umewasha kawaida, mwenyewe anaondoka. Mimi nafikiri yuko nani jikoni, kumbe hakuna. Na mimi nakwenda kunani kuangalia moto, nikakuta moto uko peke yake. Kuna hao wa vijana wenyewe wanao mnani mchukua polepole. Kuna vijana vingine vinamchukua ni watu wawili. Ndio wanayoleta mambo hayo. Angekuwa sio hao hao, nadhani ningekuwa tumeshakaa vizuri, lakini sina la kufanya, nitafanyaje? Mashine yenyewe inawaka, iko smart, haijarara, inawaka. Ndipo maana nampenda mwanamke. Ingelikuwa mashine yangu haiwaki, nisingelitafuta mwanamke. Sasa mwanamke ningekuwa natafuta wa nini? Na yenyewe nataka chakula. Si ndipo nilioa mwanamke, nililetea mwanamke wake. Hao watu wanaonisumbua ni hao hao. Akitoka kuwa ameshachoka, unamwambia hataki. Sasa utafanyaje?
Na hapa anaeleza ni jinsi gani anaweza kuwatambua na kuwatofautisha wanawake ili hali yeye ana changamoto ya kutoona.
Ninasikia kwa sauti. Kuna mwingine anaposema hivyo sauti yake linakataa kuingia kichwani mwangu, lakini ka sauti ka nyororo nyororo kidogo kidogo hivi nikikasikia na mimi nakaa vibaya. Kupenda kwangu ni kusikia sauti. Nikisikia sauti yake yule anayesema huyu, sauti yake nazengua kabisa, ninampenda kwa roho yangu. Ninapomsikia hivi hivi anasema, hata na roho yangu inadunda dunda, ninampenda, lakini sina la kufanya. Nitafanyaje? Nitampata wapi? Uwezo wangu ni undogo. Ningekuwa nina uwezo, ningekuwa nimeshamtafuta, lakini mwenyewe nikimpata ninaweza nikaishi naye. Namwambia huyo binti, upofu si ujali, upofu ni wangu sio wako. Ukitaka kutembea unatembea peke yake, upofu unauacha wapi? Nyumbani. Si unakwenda peke yako? Anasema mwanamke ndio. Sasa unakuhusu nini upofu? Upofu si wangu. Unajua nikioa mwanamke, mimi siwezi nikatembea na mwanamke pamoja. Anakwenda peke yake, mimi nakwenda peke yangu.
Ni maneno gani wago unawaambia mabinti ukiwa unawatafuta?
Wale mabinti.
Wanawake ukiwa unawatafuta unawaambia maneno gani?
Na wewe unajua ukipata mwanamke si unamwambia mama unanipenda? Anasema ndio. Unanipenda nikuchukue? Anasema ndio. Kama unanipenda wewe sema utakaje nikupende nikuchukue. Anasema ndio. Hapo mnazungumza na mwenyewe mwanamke huyo au kama ni msichana anasema ndio nakupenda hivi na hivi na hivi. Basi Mungu akiwa ni bahati ya mwenyewe kumchukua, unamchukua.